Na kizaazaa kilishuhudiwa katika makao makuu ya chama tawala cha UDA, wajumbe wa eneo la Nairobi na haswa wanaoegemea upande wa Gavana Johnson Sakaja walipolalama kuhusu chaguzi za UDA za Nairobi ambazo zimesitishwa kwa mara ya nne sasa na bodi ya uchaguzi. Wajumbe hao 250 kwa siku ya pili wakifika katika makao hayo makuu wakitaka uchaguzi huo kuandaliwa mapema na haraka, wakidai kuwa mwenyekiti wa UDA Anthony Mwaura huenda ana mipango nyingine kutokana na kuahirishwa kwa uchaguzi huo.
Person wa Roysambu ambaye alichaguliwa na delegates wa Roysambu. Tumeambiwa ati election ni kesho. Saa hii tunakaa chini hivi tunaanza kuona ati election imesimamishwa. Tunataka kuambia Mwaura kitu moja, chairman wa UDA, sisi wamama wa Nairobi tumechoka na umetuchosha.
Kwa majina mimi naitwa Abdalla Ali Karenjo kutoka Embakasi East, na mimi ndio mweka hazina wa hiyo constituency. Tumekasirika sana kwa sababu hii ni mara ya pili kusimamishiwa election yetu. Juzi walitoa circular wakasema kesho tutakuwa Bomas. Leo tunaona cancellation kwa simu. Si nasema hivi, kama Bwana Mwaura amepatiwa pesa, ni vizuri atuambie leo.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo tuchukue mapumziko mafupi. Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo weekend, usiondoke.